Kwenye wiki ambayo tunaianza, ninakuombea mambo haya katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, ninakuombea kila kikao cha uharibifu kinyume na hatima yako, Mungu akisambaratishe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Mtu yoyote atakayekusanyika kinyume na shauri la Bwana juu ya maisha yako, maandiko yanasema ataanguka. Acha wiki Mungu awaangushe wote walioko kinyume na hatima yako. Mungu awaangushe wiki kwa jina la Yesu. Jambo la pili nalokuombea wiki hii, Mungu akupe kibali cha Yusufu. Wakati ndugu zake wanamuuza Yusufu kwenda Misri, walijua anaenda kuteseka, lakini Mungu alimpa kibali, na kila alipokanyaga Yusufu, kibali cha Bwana kilimtambulisha. Na badala ya Yusufu kuishi maisha ya mateso, aliishi maisha ya heshima kwa sababu ya kibali cha Bwana. Acha wiki Mungu aachilie kibali juu ya maisha yako. Mahali popote utakapokanyaga, kibali kikutambulishe. Mahali popote utakapoingia, kibali kikutambulishe. Ofisi yoyote utakayoingia wiki, kibali kikutambulishe. Yeyote utakayekutana naye wiki anayetakiwa kuwa baraka kwenye maisha yako, kibali cha Bwana kikutambulishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo la tatu nalokuombea, maandiko yanasema nanyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini Bwana kayageuza kuwa mema. Bwana ageuze kila mabaya waliokuandikia. Leo ninakuombea kama mtumishi wa Bwana kwamba Mungu ageuze hayo mabaya wiki hii yawe mema kwenye maisha yako. Nasema acha Mungu ageuze hayo mabaya yawe baraka kwenye maisha yako. Na kuna watu watabaki wanaulizana, ametoboaje toboaje, amevukaje vukaje, kwa nini hatuoni akilia, tunaona maisha yake yakitabasamu? Ni kwa sababu Bwana amegeuza mabaya yao yamekuwa baraka kwenye maisha yako. Wiki hii nenda kamuone Mungu kwa jina la Yesu.